Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka Online TV. Na kwa hakika ni mvua za baraka kwa sababu nimepata message za watu wengi jinsi ambavyo mnabarikiwa sana na channel yetu hii ambayo kwa hakika imelenga kuwahudumia jamii, na katika kuwahudumia jamii unapata vitu vingi kupitia Mvua za Baraka Online TV, na unafahamu jinsi ambavyo waimbaji mbalimbali umeanza kusikia historia zao kupitia Mvua za Baraka, lakini pia vipindi mbalimbali vya ndoa umekuwa ukivipata kupitia Mvua za Baraka na mafundisho mengine mengi. Na kama tulivyoahidi, kinakuja kipindi ambacho hakitaacha maisha yako kama yalivyo, na hicho kinaitwa Mashujaa wa Imani. Kinakuja kwa kipindi hivi karibuni ambacho utasikia historia mbalimbali za ndani, ukiachia mbali ambapo umesoma chache kwenye Biblia, habari za kama kina Samson, kina Yefta na nini. Tutakuletea historia za ndani kwamba Yefta kule Israeli alikuwa anatokea upande gani, kule Palestina alikuwa anatokea upande gani, Ibrahim alipotokea katika nchi ya Uru wa Kaldaya, kwa sasa ni nchi gani Uru wa Kaldaya, na hatimaye mpaka anakuja Kanani alipita njia gani, alitumia muda gani? Yote haya utapata vitu bam bam kupitia Mvua za Baraka Online TV. Lakini leo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kwa ufahamu wangu ninahisi watu wengi wanaishi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wanahitaji msaada ili kutoka katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kabla sijaweza kuleta hilo somo fupi, acha kwanza tuombe, alafu hatimaye nitakuletea hilo somo fupi ambayo naamini pia litakupeleka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Tunalibariki jina la Bwana wetu Yesu, ambayo ni jina kupita majina yote, jina ambalo tumepewa sisi kulitumia, kulitaja, na sio tu kulitumia na kulitaja, lakini kupata matokeo pale ambapo tunalitaja na kulitumia. Tunaomba tena wakati huu kwa ajili ya kila mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV, ya kwamba mkono wa Mungu kaweze kumgusa na kile ambacho tunakwenda kuzungumza kama kipo kwenye maisha yake, utakwenda kumtoa kupitia maneno haya machache nitakayokwenda kuzungumza siku ya leo kwa jina la Yesu. Tunalibariki jina lako Bwana Yesu, kwa sababu tunajua wakati wote tunapoomba umetuahidi ombeni nanyi mtapewa. Tuna hakika kabisa tunapoomba kwa imani tunapokea, nasi tumepokea hata kwa maombi haya mafupi. Kwa jina lako Yesu tumeomba, amen. Nataka nizungumze kitu kifupi sana lakini cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Nataka nizungumze juu ya kutoka katika maisha yasiyo yako. Toka katika maisha yasiyo yako. Na maana gani? Na maana hii ya kwamba watu wengi aidha wanajitambua au hawajitambui, lakini wanaishi katika maisha ambayo sio yao. Na kuna sababu nyingi sana za kujikuta watu wanaishi maisha sio yao. Kwa mfano, nitakupa mfano huu. Kuna mtu mmoja ni mwanamme, lakini maisha yake anayoishi sasa hivi haishi tena kama mwanamme, anaishi kama mwanamke, kwa maana ya kwamba anaishi maisha ya kishoga. Na mtu yule alipohojiwa kwenye vyombo vya habari kabisa, wala sio kwamba akasema vichochoroni, alipohojiwa kwenye vyombo vya habari akasema aliingia kwenye ushoga kwa sababu alikuwa anaishi kwenye mazingira ya watu ambao wanafanya vitendo hivyo. Kwa hiyo akajikuta akiwa mdogo anafanyishwa vitendo hivyo, na kwa sababu ya utoto na kutokuwa na ufahamu wa kupambanua mambo, akafikiri kwamba hayo ndio maisha ya kawaida ya mwanadamu. Lakini ngoja niwatolee mfano mwingine. Kuna kijana yule ambaye tumeona habari zake kwenye vyombo mbalimbali vya habari, aliyeweza kulelewa na nyani. Binadamu amelelewa na nyani kwa miaka isiyopungua 10. Na yeye sasa alikuwa anakula majani yakiwa mabichi, anakula mahindi yakiwa mabichi, alikuwa anaishi kwa kurukia miti kama vile unavyoishi nyani, wakati yeye hakuwa nyani. Lakini kwa sababu ya mazingira ambayo amejikuta nayo akiwa tangu mtoto, amejikuta anaishi maisha sio yake. Nataka nizungumze nawe unanisikia, huenda ni miongoni mwa watu ambao unaishi maisha sio yako. Hukuzaliwa ukiwa unavuta sigara, Lakini kwa sababu kwenye sehemu ambayo ulikuwa unakulia walijaa wavuta sigara na wakakwambia sigara ni kitu kizuri, ukajikuta nawe umekuwa miongoni mwa wavuta sigara. Nakumbuka kuna wakati niliishi kijijini kwa miaka 4 wakati nasoma. Kule kijijini zinapokuwa shughuli mbalimbali zinaambatana na ulevi, zinaambatana na pombe. Na wale wazee wa heshima kabisa ambao walikuwa wanatutuma sisi vijana wadogo tuweze kuhudumu kwa kuzigawa zile pombe, ukimpelekea ile bakuli la pombe au kile kibuyu cha pombe, kabla hajakipokea anaanza kukwambia na we onja kidogo, onja kidogo. Kwa hiyo unakuta kijana yule ambaye hajawahi kunywa pombe anakaonja kidogo, akionja kidogo, hiyo kuonja kidogo, kuonja kidogo, kuonja kidogo, hatimaye inakuja kumfanya mtu kuwa mlevi wa kutupwa sana. Kwa hiyo nataka nizungumze na watu wa aina hiyo ambao wanaishi maisha sio yao. Mimi nimewahi kujaribu kuvuta sigara, nimewahi kujaribu kuvuta bange, nimewahi kujaribu kunywa pombe, na kwambia kweli sikuwahi kuona radha ya hivyo vitu. Sikuwahi kuona kwamba eti kuna utamu. Kwanza bia ukinywa ni chungu. Na mimi kawaida kinywa changu kinapenda vitu vitamu vitamu. Kwa hiyo sikuipenda. Lakini kwa sababu tumeishi na watu ambao wanasema ngoja nigonge bia, ngoja nigonge kitu, basi unajikuta unakunywa bia tu. Hata ukiulizwa sababu zako za msingi za kuwa mlevi ni nini, huna. Ukiulizwa sababu zako za msingi kuwa mvuta bange, huna. Ukiulizwa sababu zako za msingi kuwa mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, either cocaine, mandrax, heroin, ukiulizwa sababu za msingi ni nini, huna. Lakini umejikuta wewe uko hapo kwa sababu ya yale mazingira ambayo umekulia. Sasa nataka utoke katika hali hiyo, kwa sababu upo uwezekano wa kutoka, kwa sababu unaishi maisha sio yako, na pengine una jina baya mtaani, unasikia watu wanakuita wewe ni kahaba, sio wanakuita malaya. Lakini je, ulipenda? Hivi karibuni Zanzibar nimemwokoa binti mmoja, alikuja Zanzibar akiambiwa kwamba anakuja kufanya kazi ya kuuza duka, na ni kweli alipofika Zanzibar alikabidhiwa duka, lakini kumbe yule mtu aliyemleta hakumleta kwa lengo hilo. Baada ya siku mbili tatu akatokea mbaba mmoja anamwambia yule binti ya kwamba unajua umeletwa kwa ajili yangu, kwa hiyo wewe utakuwa mke wangu, nitakununulia nyumba, ndo nitakujengea nyumba, nitakununulia gari na vitu vya namna hiyo. Sasa kaka binti ni kadogo na kanamcha Mungu, akaona ni jambo zito, hatimaye akaja kunieleza. Alipokuja kunieleza nikamwambia sasa unapaswa kurudi nyumbani. Na ni kweli mimi ndo nilimkatia tiketi ya boti kurudi kwao, anaishi maeneo ya Segerea huku. Akarudi kwao kwa sababu aliletwa katika mazingira ambayo kama asingekutana na mtu sahihi tayari angeikuta anaishi maisha ya kutokutaka. Nafahamu watu wengi mnaishi maisha ya kutokutaka, mnaishi kwenye mazingira msiyoyataka, mnaishi katika kazi msizozitaka. Lakini nataka nikupe tumaini ya kwamba ndani ya Kristo kupitia maombi unaweza kutoka kabisa katika maisha hayo na ukaishi maisha yako mwenyewe unaoyataka, wala sio maisha ya utumwa, kwa jina la Yesu. Nitasoma kitabu kile cha Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ile ya 6 mstari kuanzia wa 5, neno la Mungu linasema. Isaya sura ile ya 6 mstari kuanzia ule wa 5, Biblia takatifu inasema hivi: ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea. Huyo ni Isaya nabii mwana wa Amozi. Anasema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ni mtukanaji wa kupita kawaida, ni mtu ambaye kinywa chake unaposikia matamshi anayoyatoa kinywani yanatisha, yanaogofya, yanasikitisha. Anasema kabisa, mimi ni mtu ambaye nina midomo michafu. Hayo maelezo anayatoa Isaya. Sasa tuangalie sababu ambazo zilimfanya Isaya ajikute ana kinywa kichafu, ana midomo michafu. Sababu yake ni nini? Hilo ndio jambo ambalo unapaswa kujiuliza, kwamba kwa nini ulifika wakati ambapo Isaya akajikuta ni mtu mwenye midomo michafu. Unapoendelea kusoma, Biblia inasema katika mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Sikiliza hiyo. Anasema sio tu kwamba nina midomo michafu, lakini sababu iliyopelekea kujikuta nina midomo michafu, ninakaa kwa watu wenye midomo michafu. Unaona hiyo? Kwa hiyo ndugu yangu nisikilize, Inawezekana tabia yako ya kutukana katika kila sentensi unayozungumza haikuwa tabia yako, lakini kwa sababu uliishi na watu ambao kila wanapozungumza wanatoa tusi, kila wanaposema wanatoa matusi, akili yako inaharibiwa, akili yako inachafuliwa, na unajikuta na wewe unafikiri ndio maisha sasa. Ni kama yule mtoto aliolelewa na nyani, anafikiri kwamba okay, wanadamu wanaishi kwa kuparamia miti, kuruka hapa, kuruka pale. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba unajikuta na wewe umejaa matusi kinywani mwako, umejaa maneno mabaya kinywani mwako. Sio kwa sababu ulitaka, ni kwa sababu mazingira ulioishi, umeishi na watu wa namna hiyo. Ukijikuta unaishi geto, utakuwa ni mtu wa kigeto geto, ingawa pengine katika haiba yako upendi kuwa mtu wa geto. Ukijikuta umekaa na makahaba, utajikuta wewe naye ni kahaba, ingawa katika haiba yako hata hivyo vitu unavyovifanya unaogopa kabisa, unajisikia vibaya kwamba kwa nini nakuwa mtu wa namna hii? Hata nikiulizwa mjini nafanya kazi gani, nafanya shughuli gani, unashindwa kueleza kwa sababu unajikuta unaishi katika maisha ambayo sio yako. Ni kama umeuzwa, ni kama umetekwa, ni kama umechukuliwa. Kwa hiyo unaishi kama kuna mtu fulani ambaye ndio anatawala maisha yako, lakini ukipima na ukijitathmini we mwenyewe kwa ndani kabisa, unajikuta hayo sio maisha unayoyapenda, sio maisha unayoyataka. Nasoma kitabu cha Warumi sura ile ya 7 na mstari wa 15. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Biblia pale inasema maneno haya. Warumi sura ya 7 mstari wa 15 anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Imagine. Anasema sijui hata ninachokifanya. Unajua kuna watu nataka niwaambie mnawachukia bure. Kuna watu ambao mnafikia sehemu hamtaki kuwasaidia, lakini kila akiamka asubuhi, break ya kwanza bar, break ya kwanza kwenye kilabu, break ya kwanza kwenye pombe. Amekuwa addicted, ameathirika kiasi ambacho hawezi kujikomboa mwenyewe, hawezi kujitoa mwenyewe, hawezi kujitawala, yuko out of control. Hawezi kabisa ya kwamba ninaweza kujitawala mwenyewe, hawezi. Kwa hiyo anajikuta ni kama mbuzi tu anayepelekwa machinjioni, ni kama kondoo anapelekwa machinjioni. Hapendi kwenda kuchinjwa, lakini atachinjwa. Kwa hiyo tuna watu wa namna hii ambao usipojua kimsingi ya kwamba tatizo hili lilianza wapi, huwezi kumsaidia. Utamlaumu tu kwa kumuita majina yasiyofaa. Utasema huyu ni mlevi mbwa, utasema huyu teja, utasema huyu malaya, utasema huyu kahaba. Kumbe huyo mtu nani nikwambie ni mtu mwema sana, isipokuwa mazingira ambayo alikutana nayo yamemuingiza katika maisha ambayo sio yake. Na tuna Watanzania wengi, tuna Waafrika wengi, tuna wanadamu wengi, tuna watu wengi wanaishi katika ulimwengu huu, wanaishi maisha ambayo sio yao, na wanawahitaji watu wenye ufahamu kuja kuwatoa kwenye maisha hayo, kwa sababu kilio chao ni kama hichi kwamba nipendalo kufanya sifanyi, bali nisilolipenda ndio ninalofanya. Mstari wa 18, mstari wa 18 Warumi 7 mstari wa 18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati, siwezi. Anatamani kuacha wizi, hawezi. Anatamani kuacha ulevi, hawezi. Anatamani kuacha ukahaba, hawezi. Anatamani kuacha matusi, hawezi. Anatamani kuacha shughuli mbaya mbaya za ujambazi, za mauaji, shughuli za kusumbua serikali, shughuli za uovu. Anatamani kuacha, hawezi. Anaishi maisha ambayo sio yake. Anasikitika, anasononeka, analia, lakini nani wa kumsaidia? Nani wa kumtoa pale, ambaye atasimama pamoja naye kwa watu ambao ni kama wametekwa, ni kama wameuzwa, ni kama wamenunuliwa. Wanalia. Mstari wa 25 anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nimekutana na watu wengi, nikutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kama ukinisaidia kuacha sigara utakuwa umenisaidia na niko tayari kulipa gharama yoyote. Nikamweleza upo uwezekano. Nakumbuka nilimwombea dada mmoja. Huyu dada ni mtu ambaye Mungu amemfanikisha. Alikuwa anavuta kwa siku paketi 2 mpaka 3. Lakini Mungu ashukuriwe, alipokuja siku moja kuonana na mimi, kwa mara ya kwanza tulikaa masaa kuanzia kama saa 3 usiku mpaka saa 6 usiku tunaongea bila kuvuta sigara. Akaniambia, mchungaji, hapa kuna kitu kimetokea. Kwa sababu mimi ni chain smoker, mimi natoa sigara hii nazima hii, natoa hii nazima hii. Ni mdada.
Na Mungu ameyabariki maisha yake. Na tulipomaliza mazungumzo nikamwambia nitaomba kwa ajili yako. Akasema yani kama utaniombea Mungu ataniwezesha kuacha hizi sigara, nitaleta sadaka kubwa hapa. Tuliomba usiku ule. Ninapozungumza hivi akitufuatia anajua na ni ukweli. Tuliomba naye usiku ule. Siku ya pili kulipokucha, siku nzima akavuta sigara mbili tu badala ya paketi nzima. Akamwita mtu ambaye alimleta, akampa euro 400. Euro 400, akasema hizi peleka kwa mchungaji. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nimekaa kutwa nzima masaa 24 nimevuta sigara mbili. Najua kuna nguvu inafanya kazi. Tulipoomba tena, Mungu ashukuriwe, ni kwamba alikuja kuacha kabisa sigara. Na alikuwa, kwa sababu ni Mungu amembariki, alikuwa akileta sadaka yake mara kwa mara. Akatoka katika kifungo ambacho yeye alikuwa anaishi nacho lakini hakitaki. Na ndio maana anasema utoke katika maisha ambayo sio ya kwako. Unaishi maisha sio yako, lakini ukiachilia mbali vitu vya kawaida, hata kuna watu ambao wanaishi maisha sio yao kwa sababu ya nguvu za giza na uchawi. Unaishi maisha ya mateso, unaishi maisha ya shida, unaishi maisha ya dhiki, ni kwa sababu kuna watu ambao wameweka uchawi juu yako. Biblia inataja aina nyingi za uchawi. Kuna uchawi wa kupiga mafundo, kuna uchawi wa majipu. Unajikuta kila siku majipu hayaishi, hela zinaishia hospitalini. Ni kwa sababu mtu amekuwekea maisha ambayo sio yako. Unajikuta unafanya biashara, unafanya kazi, lakini kipato unachokipata ukioni, kwa maana ya kwamba kinaishia tu kwenye kula, unachumia kifutundu. Ni kama unachokipata chote kinaishia baharini, ni kama unachokipata chote kinaishia chooni. Na unafanya jitihada za kila namna, ninatoka tokaje? Nataka nikwambie leo ninayo habari njema ya kwamba unaweza kutoka kwenye hiko kifungo, unaweza kutoka katika kuwa mateka. Katika Isaya sura ya 42 mstari wa 22 anasema watu hao wameibwa, watu hao wameibwa, watu hao wametekwa, sio wao, wametekwa nyara. Wanaishi maisha ambayo ingia toka, lakini maisha umeshakaa Dar es Salaam pengine miaka 20, ukiulizwa una nini, hauna cha kuonyesha. Hauna cha kuonyesha. Wenzako wana viwanja, wenzako wamejenga nyumba, wenzako wana usafiri, wenzako wana familia, wenzako wana watoto, wenzako wanaishi maisha mswano, maisha mazuri, lakini wewe unaishi maisha ambayo sio yako. Kile unachokipata kinaishia baa, unachokipata kinaishia kwa makahaba, unachokipata kinaishia kwenye unga, kinaishia kwenye mandrax, kwenye heroin, kwenye cocaine, inaishia kwenye bange, inaishia kwenye msuba huko, inaishia kwenye ganja, kila kitu kinaishia huko. Unaishi maisha ambayo sio yako. Ngoja nikwambie, mimi maisha hayo niliyaonja, hayakuwa maisha yangu. Maisha yangu ndio haya sasa. Yale hayakuwa maisha yangu. Unavuta sigara ambayo haina utamu lakini huwezi kuacha. Unavuta bangi ambayo unaambiwa kabisa wengine imewaletea wenda wazimu lakini huwezi kuacha. Unaishia kunywa pombe, huwezi kulipia ada familia yako, huwezi kufanya chochote. Upo katika hali nzito. Leo ninayo habari njema ya kwamba ukija kwa Kristo huo mzigo atakutua. Ukija kwa Kristo hilo tatizo litakwisha, na tutaomba kwa ajili yako, na utakapoomba kwa ajili yako hiyo shida itamalizika na utatoka katika maisha ambayo sio yako, utakuja kuishi maisha yako mwenyewe. Utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani, utaishi kwa kujipangia. Nafanya hiki mwezi huu, nafanya hiki mwezi ujao, nafanya hiki mwaka huu, nafanya hiki mwaka ujao, nafanya hiki leo, nafanya hiki leo. Kuna watu ambao hata watoto wenu hawawapendi, sio kwa sababu watoto hawakupendi, kwa sababu wahudumii, na sio kwa sababu una kazi, kwa sababu unaishi out of plan, unaishi nje ya mipango ulionayo. Mungu akusaidie, Mungu akutane na wewe. Unaweza kutuwasiliana na sisi kama unapitia katika kiwango hicho na hali hiyo na una hali nzito, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia 0658 30 30 30, au ukanitafuta kupitia 0685 12 12 12, ukanipigia moja kwa moja na ukaniambia, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, nina shida, naishi kwenye maisha ambayo sio yangu. Nitaomba kwa ajili yako na utatoka katika hali hiyo, utaishi maisha ambayo sio yako. Toka katika hali hiyo. Biblia inatuambia katika Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28, anasema Yesu mwenyewe, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Umeelemewa muda mrefu, umekandamizwa muda mrefu, umeshikiliwa muda mrefu, ni wakati wako wa kutoka. Na wakati ni huu, na utatoka. Mungu aliwatoa wana Israeli Misri baada ya miaka 400. Wewe umekaa kwenye ulevi miaka mingapi? Umekaa kwenye ukahaba miaka mingapi? Umekaa kwenye bange miaka mingapi? Umekaa kwenye hizo gongo miaka mingapi? Umekaa katika maisha ambayo sio yako miaka mingapi? Umetembea, umeteseka katika ushirikina, ukatafuta waganga kila mahali kwa miaka mingapi?
Sasa ni wakati wako wa kutoka, na nataka nikwambie utatoka. Kumbuka hapa hapa Mvua za Baraka utakuwa unapata masomo ya namna hii ya kukutoa mahali ulipo na utakuja kuishi maisha yako. Na kabla sijaomba kwa ajili yako, nataka nikukumbushe kusubscribe kupitia Mvua za Baraka. Unapoona ile alama pale chini, kitufe kiko pale chini na kuna wino mwekundu pale umeandika subscribe. Unapoenda kusubscribe, hizi jumbe zitakujia moja kwa moja, na tutakuwa karibu sana kupitia jumbe hizi kuombeana, kutiana moyo, kushauriana na kukuonyesha njia ya kuiendea. Maisha yako yatabaki kama yalivyo. Kama unapitia hali ya namna hiyo, unaweza kuweka mkono wako kwenye kifua na nitaomba, na nguvu za Mungu zitafika mahali ulipo na utakwenda kubadilika kwa jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu, nalibariki jina lako kwa sababu ya mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV. Asante kwa sababu najua unamtoa mahali alipo, ana machozi, ana maumivu, ametekwa, ameshikiliwa, amekamatwa, hana namna jinsi ya kujitoa, lakini uko Mungu uliye hai. Ninakusihi kwa ajili ya mtu huyu ambaye anapita katika hali ya namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo umtoe, kwa jina la Yesu Kristo atoke, awe na nguvu ya kukataa na atoke katika madawa ya kulevya, atoke kwenye ulevi, atoke kwenye ukahaba, atoke kwenye roho za ushirikina ambazo zimebeba pesa zake zote. Ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokushikilia kwa muda mrefu, unaishi kwenye machozi, kwenye maumivu, kwa maisha ambayo sio yako, wamekupachikia magonjwa ya pumu, wamekupachikia magonjwa mbalimbali yasiyoonekana hata hospitalini. Unaonekana mzima, unaonekana mwenye afya, lakini unajisikia usiku ulali, ndoto mbaya. Kwa jina la Yesu Kristo, roho zote za kishirikina na uchawi na zivunja juu yako kwa jina la Yesu. Uachiliwe sasa na utoke kama vile wana wa Israeli walivyotoka katika nchi ya Misri. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akutane na wewe. Kumbuka kabisa ni kutoka hapa Mvua za Baraka Online TV. Mimi nilikuwa nazungumza na wewe siku ya leo, Bishop Gaudence Pius Mihungo, natokea Zanzibar. Karibu sana Zanzibar. God bless you. Bye.